Na ni kweli kama ambavyo mmezungumza, jamii inapata changamoto kubwa na changamoto nyingi sana katika kukabiliana na swala la kupunguza uzito. Na kutokana na tatizo hili la uzito uliozidi kuongezeka, ina maana sasa watu wengi wameingia katika mambo mbalimbali na wameingia kwenye kupokea elimu za aina tofauti ambazo zinatolewa kwa ajili ya kutaka kupunguza uzito. Lakini sisi Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa mwongozo ambao ni mzuri na unatoa maelekezo sahihi ya mtu anapotaka kupunguza uzito afanye nini.
Mm.
Jambo la muhimu ni kwamba jamii inatakiwa itambue kwamba swala la kupunguza uzito sio swala la kulala na kuamka na ukakuta uzito umepungua, kwa sababu aliyeongezeka ama mtu ambaye ana uzito uliozidi ama uliokithiri hakulala tu na kuamka akakuta ule uzito tayari umeongezeka.
Mm. Umepungua kweli. Mm. Mm. Nimeshakuwa hivyo. Mm.
Ina maana ilichukua muda mrefu. Kwa hiyo na kwenye kupunguza pia inatakiwa, safari hii inahitaji uvumilivu, inahitaji utulivu ili mtu uweze kupunguza uzito katika taratibu zinazotakiwa.
Uzito.
Jambo la kwanza ambalo jamii inatakiwa ijue katika kupunguza uzito, inashauriwa kwa wiki nzima usipungue zaidi ya kilo 1.5 au kilo 1.5 wiki nzima, usipungue zaidi, kwa sababu mwili wako unakuwa umeshazoea ule uzito fulani.
Mm. Mm. Wiki nzima. Mhm.
Kwa hiyo kitendo chochote ambacho kinafanya mwili kupungua zaidi ya hiyo kilo 1.5, tafiti zimeonyesha kwamba inaleta madhara mengine kwenye afya ya binadamu.
Mhm.
Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza ambacho watu wanatakiwa wagundue ni kwamba wale makundi yote ya vyakula, vile vyakula mchanganyiko, ale makundi yote, vyakula kutoka kwenye nafaka, apate chakula kutoka kwenye jamii ya mikunde, apate vyakula vyenye asili ya wanyama, lakini apate mboga mboga, apate matunda, mafuta kidogo na sukari.
Mm. Da.
Kwa hiyo makundi yote ya chakula yapatikane. Mtu ale vyakula kutoka katika makundi yote. Lakini pia hiki chakula kizingatie hali ya mtu mwenyewe, hali yake ya afya na aina ya kazi anayofanya. Kwa sababu sisi ambao tumekaa hapa ofisini kama hivi, na mtu ambaye anafanya kazi shambani analima, ama mtu ambaye anabeba mizigo mizito, ulaji wetu hauwezi ukawa sawa.
Mm. Kabisa.
Shida inaanzia hapo sasa, ambapo sisi tuliokaa ambao hatufanyi kazi nzito tunakula portion sawa na yule mtu ambaye analima na yule mtu ambaye anabeba mizigo mizito. Hiyo ni tatizo. Kwa hiyo ina maana lazima swala la ulaji liendane na afya ya mtu, lakini pia liendane na aina ya kazi ambayo mtu anafanya. Jambo lingine ni kuepuka vyakula vya sukari ama vyakula vilivyoongezwa sukari pamoja na vinywaji ambavyo vimeongeza sukari ama vimewekwa sukari nyingi, kwa sababu kuna mahusiano ya moja kwa moja na utumiaji wa nyingi pamoja na mafuta ama vinywaji vyenye sukari kwa wingi kuongeza uzito. Kwa hiyo ni vizuri kuepuka ama kupunguza vyakula hivi vyenye sukari kwa wingi pamoja na vinywaji vyenye sukari kwa wingi. Lakini pia kuongeza ulaji wa mboga mboga na matunda kwa wingi. Ulaji wa mboga mboga na matunda hauna madhara yoyote. Kwa hiyo ukila mboga mboga kwa kiasi chochote kile, hakuna madhara ambayo yamethibitika kwamba yanasababishwa kwa mtu ambaye anakula mboga mboga na matunda kwa wingi. Lakini pia kunywa maji safi na salama. Tunasema maji safi na salama. Kitaalamu inashauriwa mtu anywe maji kuanzia lita 1.5 mpaka lita 2.5 kama hana matatizo yoyote ya kiafya, kwa sababu kuna watu wengine wana matatizo ya moyo, kuna watu tayari wana matatizo ya figo. Sasa huyu atashauriwa na daktari wake. Lakini kwa mtu ambaye hana tatizo lolote na hana changamoto yoyote, basi angalau kuanzia lita 1.5 mpaka lita 2.5. Jambo lingine ambalo inatakiwa kufanya ni kupunguza matumizi ya chumvi nyingi wakati wa kula ama kuongeza ile chumvi ya mezani. Miongozo inatueleza kwamba chumvi ambayo haizidi kijiko cha chai kwa kipimo cha kawaida kabisa kile cha nyumbani. Kwa hiyo chumvi ambayo utaitumia kwa siku isizidi kijiko kile cha chai ama tunasema gramu 5.
Mm. Kwa siku moja kwa usiku.
Kimewekwa chumvi, jioni kimewekwa chumvi. Sasa hiyo chumvi ambayo itatumika ndani ya siku isizidi hicho kijiko kile cha chai, kile kijiko kidogo cha chai.
Mhm. Mm. Kijiko cha chakula. Mhm.
Lakini pia tunaambiwa kwamba tuepuke milo mikubwa wakati wa usiku.
Milo mikubwa.
Milo mikubwa ama milo au kula chakula kingi wakati wa kwenda kulala, kwa sababu unapoenda kulala unaenda kupumzika, hautumii nguvu nyingi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri ukala Chakula kidogo, lakini pia chakula hiki kiliwe mapema. Kuna watu wanachelewa kula, unakuta kuna watu wanakula chakula kuanzia saa 3, saa 4, saa 5 usiku.
Sasa unasema saa 3, jana ni saa 6, saa 6 kasoro dakika 4 ndio alikuwa sema amekaa anakula huyu. Namshangaa. Kwa hiyo unasema na huyu muda huu.
Kwa hiyo ni vizuri kula chakula mapema na kuepuka kwenda kulala mara tu baada ya kumaliza kula. Kwa hiyo inashauriwa angalau kisha kitaalamu inashauriwa kula chakula cha usiku kuanzia saa 1.
Kwa hiyo sasa hapo madam, yani ina maana
Kwa mfano ile mida, kwa mfano sasa hivi tuko kwenye mfungo wa Ramadhani. Tunaona kwamba wenzetu wanafuturu kuanzia ile mida ya saa 1 1 ile. Ile ndio mida mizuri ya kula kuanzia saa 1 1, mwisho sana ikizidi sana isizidi saa 2 usiku.
Saa 2 usiku.
Na ukishakula unatakiwa angalau ukae nusu saa na zaidi kabla ya kwenda kulala. Kwa